Sanyia. Kuna haja ya kuswali nyumbani? Chuma hichi kinakaa mbali, Mabwepande ya Madina huko. Mabwepande ya wapi? Ya Madina. Au basi Mabwepande. Mparange kwa Madina huko. Maana mbali eh? Basi Vikindu.
Kama natoshikini
Gongo la Mboto.
kuja hapa Nuru
Anaambiwa basi nunua punda. Akasema punda nini bwana? Mimi napenda ninavyotaka mimi, vile ninavyotembea kwa miguu niandikiwe, na ninavyorudi niandikiwe. Mtume kumbe sallallahu alaihi wasallam anasikia, akamwambia Mungu kishakusanyia yote haya. Endelea baba. Wewe leo bwana, mbona huonekani?
kuja kwa miguu
Sina nauli. Hebu nitizameni. Yaani huji pahala wala huendi pahala ila upate nini?
nauli
Hebu jishike bwana we. Kuoza gani huko? Sultani kila siku hapa. Bwana nataka kwenda Chanika mimi sina nauli. Hapa Chanika tu. Watu wameoza jamaa. Mie kwetu hapa mnapajua. Nilikuwa nasoma Uhuru Mchanganyiko. Sikuwahi kupanda basi hata siku moja kwenda kule Ilala. Siku moja babangu alituchukua mimi na marehemu mdogo wangu Omar Alhadi. Ilimjia tu huruma ya kibaba kwa watoto wake. Babangu alikuwa driver taxi sisi na huku ustadhi. Akatuchukua akatupa njia ni hii, ili kutaka kutoka hapa kwenda pale Ilala, ima uzunguke mpaka Msimbazi au upite Kigogo. Lakini Kigogo sio hii yenu nyie, Kigogo ile ya sambusa. Unapita pale Shababi, unateremka pale, unatokea Sambusa.
unashusha
Alafu ndo Msimbazi Center. Basi katuchukua vizuri kwa mahaba yake, tukashuka pale, tunapandisha sambusa. Kufika opposite na Msimbazi Center akasema shukeni. Mimi mwenyewe babangu akunipeleka na gari hata siku moja shule. Mtazoea nyie.
shukeni
Omari rafiki yangu yule ndugu yangu aligomba. Sababu alikuwa mdogo mdogo. Sasa ndo nini? Anambia shuka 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 shuka. Watu na nguvu zenu mnapandishwa gari. Akatushusha afu yeye akaenda huko tunapokwenda sisi. Yaani tunaona gari ile inakwenda, sisi tunafuata juu. Hajatupandisha tena. Mwamba. Sasa sio hiyo. Kuna wakati alituchukua bibi yetu mzaa mama. Alikuwa anakaa Ukonga Mwembe Madafu. Bado ipo ile?
ipo
Siku hizi mnapahitaji pale Madafu. Jina lake Mwembe. Ule mji umevunjwa siku hizi nipita huko. Ulikuwa barabarani kabisa. Alikuwa anakaa pale. Aliolewa huko bibi yetu. Alikuwa na hoteli yake na nini, auza mandazi, chai chai na mzee mmoja marehemu mzee Makita. Tunatoka Uhuru Mchanganyiko mpaka pale kwa miguu, nenda na kurudi. Jikaze bwana Saidi bwana, Buguruni tu mpaka hapa bwana. Si unapajua Mwembe Madafu? Basi tunakwenda na kurudi na hatujachelewa shule hata siku moja.
Tena miaka hiyo sio
So sasa shekhe, sasa hivi mnapita nyinyi mna mataa, sijui mna traffic line, sijui mnahitaji vitu vyenu vile. Tembe. Mnawapa watu hela bure bwana kuwapandisha katika boda boda bwana. Na tajiri. Yaani sasa hivi mtu ananunua boda boda kwa ajili yako wewe tu. Wewe ndio dili. Naendelea sio hivyo. Sasa tunamaliza pale, anatuandaa tuwe hivi. Yeye mwenyewe anasomesha Msasani. Anasomesha? Wakati huo nyumba zake zilikuwa mbili, mama yetu na ile mama. Moja iko Kijitonyama, nyingine ndo hapa. Mnapojua Msasani kule kwa kina Sheikh Mohamed Kasim. Mchakwenda kule soko la samaki. Natoka hapa mpaka Msasani kwa miguu. Tunashinda naye kule. Sasa Kimbembe siku ambayo kwamba analala huku.
Sisi tunakwenda. Tukishatoka kule tunatembea naye yeye mpaka kwake Kijitonyama. Tukitoka pale Kijitonyama tunateremka tunakuja hapa. Bila basi. Na wakati huo kishaacha mambo ya taxi, hana gari, hana chochote, anatembea kwa miguu, utasema nani? Aji kazeni bwana Omari. Kingi, jikaze kaze kidogo. Ni hapa tu, hapa tusaidie, anachelewa kila siku kwamba nakaa Mwananyamala, hapo Mwananyamala. Umesikia ruti yangu hiyo? Umesikia ruti hiyo? Na mwenyewe alikuwa anatupa saa hii. Anambia, yani usipoteze zaidi ya saa moja tu kutoka hapa mpaka Msasani. Na tunaondoka hatujanywa chai bwana. Bwana, watoto siku hizi hamjiwezi. Sasa sikiliza nakupa ya mwisho hiyo. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Abdurrahim, marehemu sasa. Yule bwana ndo muasisi wa juisi ya mua hapa, bwana yule wa Kipemba. Mwanawe yupo. Ukti nani? Aliwahi kuolewa na Mufti Sabik. Ukti Abeda. Baba yake yule. Ndio alikuwa rafiki yake mkubwa Sheikh Alhadi. Alikuwa anakaa Manzese. Ukifika mpaka ile kona ya kwenda Midizini pale, kuna kigorofa kimoja cha kavu cha zamani. Ukimaliza Argentina tu kona ya kwanza kushoto, kuna kigorofa mkono wa kulia. Ndio bwana alikuwa anakaa pale, kazi zake Kisutu. Pale kunaitwa Mamboz. Kuna kituo cha mwendo kasi sasa hivi mtaa wa Libya. Basi alikuwa wana kawaida ya kuchati. Watu wa zamani pia walikuwa wanachati. Lakini sio kwa simu. Wanachati kwa barua hivi. Alafu anaifunga, mpelekee babako Sheikh Abdurrahim. Yeye akwambii yuko wapi, umfuate ima nyumbani au Kisutu. Si inaeleweka vizuri. Sasa mimi nikipewa ile barua naangalia time. Time hii inaweza kuwa yuko nyumbani, nitaanzia nyumbani. Nikimkosa ndo nitakwenda ofisini. Time hii nikiwaza ni ya ofisi, nitaanza ofisi, nikimkosa ndo nitaenda. Kwa hiyo Kisutu Manzese. Kwa natoka hapa naenda paka Kisutu. Kwa leo hajakuja. Na ile barua haifai. Maana yake yuko wapi huyo? Kwa hiyo nitatoka Kisutu napita chini kwa chini, naiona nyumba hiyo hapo hiyo pale, lakini napita usawa wa bahari mpaka Manzese. Sasa ule wako nakwambia katoka sasa hivi. Unarudi tena kiwapi? Na ukimkuta kule ataisoma afuata, baba yako bwana, sasa ndio mambo gani haya? Naye anageuza ile karatasi anaandika, haya mpelekee. Narudi huku. Na kakujibu hivi eh? Ndio anachati hivyo. Ndio alikuwa anachati. Mpaka zile karatasi zinakuwa 10, 15. Kwa hiyo wanachati, wewe ndio simu. Bwana mjikazi. Hata madrasa zamani zinakwenda maulidini kwa miguu. Tunaondoka na mwalimu wetu hapo Chemchem madrasa Tudamba, tunaenda maulidini kwa miguu, tunapokezana dufu kubeba zile na kurudi. Magomeni Ununio, Magomeni Mbweni, labda Bagamoyo, Bagamoyo huko ndo kidogo mtahurumiwa, au Kisiju, Msanga, Kisarawe, lakini Dar es Salaam area hii no gari mzee. Eti mnaenda maulidini Kigamboni mnasubiri gari. Saidi ambaye sina nauli, wewe jikaze we. Vuka tu hapa. Unashindwa hata na paka. Paka na bana basi. Mimi nilikuwa na paka wangu hapo mmoja ananiudhi udhi, nampenda lakini akaanza mchezo wa kuniudhi udhi. Nikamwambia Udido huyu kamtupe huyu. Nishamchoka mimi. Wapi? Nikamwambia huyu ili asirudi huyu. Sababu kwa tulimpeleka Kinondoni hapa kwa Arafat Seafood. Siku ya tatu karudi. Nikamwambia sasa huyu leo mpeleke Kigamboni. Ukamwache pale feri, lakini vuka naye. Usimwache feri ya huku. Umeelewa? Kwa sababu pale atakula kula samaki, atakutana na wajomba zake paka wenziwe. Akaondoka naye hapo mpaka kule.
Ilikuwa Ramadhani, siku ya 4 namuona juu ya bati. Nikamwambia mimi sina wasiwasi, nataka nijue umepanda pantoni au yupo mpaka leo. Ndo hao unaona wakupo hapa. Mama yao ndo mwenye vituko hivyo. Hawa hapa wamejaa hawa. Yupo mpaka leo kule. Mtu mzima mpaka wangu ule mtu mzima yuko pale. Naambia basi nimekoma sikufukuzi tena. Lakini nilimpeleka huku akarudi hapa seafood kwa Arafati. Sasa mpelekeni sehemu yenye chakula, msimtupe tu. Basi akamchukua akampeleka pale, kakaa siku tatu tu, huyu karudi. Nikajua huyu kapanda boda boda huyu. Sasa mvushe, nenda naye Kigamboni, lakini ukamwache feri, vuka. Mpaka leo anakaa na yule alipanda pantoni au wewe unavukaje ile bahari? Kama kaja yule bila ya kuvuka, maana yake kazunguka. Kenda mpaka Tuangoma, Mbagala kawe.
Anakuja kwa Sheikh Walid.
Sallu nabi.
Nipe bwana.
Bwana mpe bwana.
Wewe si unakijua kitu hicho? Huyo Mali anajua, sasa mnafuturu naye pale. Yupo mpaka leo nikasema basi. Nikamwita hivyo basi baba, sikufukuzi tena, tuishi wote. Yupo na ananipenda. Yaani hivyo nikienda mkuta mlangoni ananisubiri pale. Karudi yule. Mimi nafikiri kama usiku alivizia lile. Akaingia. Alivyovuka saa nisharudi. Sasa wewe paka anakushinda unasubiri nauli bwana hapa tu. Ah, sina nauli bwana, sina nauli. Hapana. Hapana, jikaze. Mungu amekupa mguu huo, amekupa mikono nini. Tembea. Na moja katika vitu vinavyofanya watu hawazeeki na wanakuwa na afya, kutembea kwa siku, kupata japo hatua 300. Hatua. Na kila baada ya kula usikae chini, tembea at least hatua 70 mpaka 100. Kisha ndo ukae. Ushaelewa? Kwa hiyo unaweza kutoka hapa mpaka pale Magomeni Ice Cream, ndo baada ya kula hiyo kwa Mama Puja, kisha unarudi hapa. So unakula hapa, unakaa hapa, ndo unatengeneza huo mwili huo usiojulikana huo. Na sisi wakubwa, lakini unaona mwili huo hauliwi sana, na wala sio na vitabu hiyo naendesha na natembea na gari. Ah, mimi nina maeneo yangu ya kutembea nyumbani. Mwenyezi Mungu atawajalia. Ehe. Hadithi gani?
Wa an Jabir radhiyallahu.
Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala, amesema khalatil biqa'u haula almasjidi, vilikuwa vitupu viwanja kando kando ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biqa' ni jamu ya buqa, jamu ya nini? Ni kipande cha ardhi. Kiufupi tunasema viwanja. Kwa hiyo khalatil biqa'u haula almasjidi, vilikuwa vitupu viwanja kando ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arada Banu Salima, wakataka kabila la Banu Salima an yantakilu qurba almasjidi, kuhamia karibu ya msikiti, kwa sababu walikuwa wanakaa mbali. Zamani watu walikuwa wanakaa kama sasa tu, ukiwataka wa Makonde nenda sehemu fulani utawakuta, ukiwataka wa Pemba sehemu fulani utawakuta, ukiwataka Wadigo. Hii Dar es Salaam zamani, naona hii Magomeni ilikuwa ndo kidogo afadhali na mchanganyiko, lakini sehemu kama ya Ilala wenyewe Wazaramu wa juu huku Kisarawe, Msanga, wale kuja kuanzia hiyo Ukonga mpaka Buguruni yake mpaka Ilala, umeelewa eh? Na wapo mpaka leo bado sema wanauza uza majumba tena. Sasa hivi inachukuliwa na jamaa zangu wakina Saidi na Buguruni. Wakina Buguruni yani sasa hivi utasema huko Chake Chake na Ilala upo, lakini mji kama Kisutu ilikuwa wale watu mara nyingi watu kutoka Kigoma, Tabora, Kisutu yake mpaka maeneo hayo ya Manyema. Manyema. Kuna msikiti wa Manyema sio nini? Umeelewa? Msasani Wazaramu, lakini wa huko Bagamoyo, Bunju,
Na Makonde.
na wa Makonde. Sawa? Magomeni ilikuwa mchanganyiko mchanganyiko. Lakini Manzese ndo sasa watu kuteremka kutokea Morogoro upo eh? Ilikuwa hivyo. Lakini siku hizi miji imekuwa. Wewe Mzaramu wapi? Bagamoyo. Lakini umekaa Buguruni. Bahati mbaya zamani kutu. Hawa watu wa Kilwa hawa walikuja wakaishia Tabata. Segerea ile inaitwa Liwiti. Maeneo yale. Siku hizi mnaita Chang'ombe. Ai. Chang'ombe ni huku tu. Temeke na Mbagala yake Wazaramu wa kwetu sasa. Na watu wa Ndengereko, wa Rufiji. Yaani kila watu walikuwa wanakaa katika kona za kukimbilia kwao. Yaani wasafiri. Umeona, ndio mpaka leo ukitaka Wandengereko wengi hapa Dar es Salaam, nenda Temeke. Sawa eh? Ukitaka Waluguru wengi hapo Manzese, Wachaga wengi Kimara.
Asili ya
Umeelewa vizuri eh? Wale watu kama kutoka Mbeya, Iringa walikuwa sio sana Dar es Salaam, sababu walikuwa wanashindwa kuishi miji ya joto hiyo. Tunaendelea eh? Nimesahau kidogo. Dar es Salaam nini, Magomeni, Tanga. Walikuwa wako wengi watu wa Tanga Magomeni na Kinondoni yake. Sasa na kule vile vile watu walikuwa wanakaa hivyo. Banu Salama walikuwa na maeneo yao inaitwa maeneo ya Banu Salama, lakini nje kidogo ya Madina. Walivyoona maeneo ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna viwanja vya wazi kama kijimji hivi, wakataka kuhamia pale. Sawa eh? Fabalagha dhalika an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, likamfikia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, akawaambia, innahu balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi, hakika mambo yalivyo imenifikia habari kwamba nyinyi mnataka kuhamia karibu na msikiti. Qalu, wakasema naam, ndiyo ya Rasulallah, qad aradna dhalika, tumetaka hivyo, kule ni mbali. Akawaita Bani Salama, enyi Banu Salama, diyarakum, lazimianeni na miji yenu huko huko mlipo. Umeelewa eh? Tuktabu atharukum, zitaandikwa hatua zenu. Diyarakum, lazimianeni na mijumba yenu na miji yenu. Tuktab atharukum. Mbona jawabu ya? Kwa diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharukum. Umeelewa Hamza eh? Kwa hiyo diara ni nini hiyo? Eh? Diyarakum, diyarakum nini hiyo? Al-ighra'u, lazimianeni na majumba yenu. Sawa eh? Ndio maana mbele imekuja jawabu ya majuzumu tuktab. Sawa eh? Haya. Faqalu, wakasema ma yasurruna anna kunna tahawwalna. Sawa eh? Basi kuanzia hapo hakuja tufurahisha sisi kwamba sisi tulikuwa tumehama, hatujafurahi kuhamia, tukabaki huko huko kwa mpalange ya Madina. Rawahu Muslim wa rawa al-Bukhari maanahu min riwayati Anas. Sawa. Nakwenda mimi. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna a'zama an-nasi ajran fi salati, hakika mkubwa wa watu kimalipo kwenye swala, abaduhum ilaiha mamsha, ni yule ambaye mkaa mbali wao kwa matembezi. Mkaa mbali wao kwa matembezi, huyu ndo anakuwa na malipo makubwa. Fa abaduhum, kisha yule wa mbali wao baada yule. Yani mtu anaopata thawabu nyingi ni yule ambaye anakaa mbali zaidi, kisha yule alikuwa karibu na huyo, kisha anaofuatia. Kwa mfano msikiti wetu tufanye huko Kichangani, Huku ndio mwisho. Sisi tukitoka hapa kwenda Kichangani tunapata thawabu zaidi. Kisha wale wa mtaa Koja, kisha Wakionga, kisha Dosi, kisha Idirisa, kisha baada ya Idirisa kuja nini Tosheka. Nimeruka ile Mburahati. Sawa eh? Ndio mpaka mnafika huko mwisho tena. Kisha Kizingo, kisha sijui. Umeeleweka? Unajua majina ya mtaa? Kutoka hapa mpaka Kichangani mitaa inayokata hivi. Huu unaitwa Ubungo. Unaofuata ule pale Koja. Unaofuata ule mdogo mdogo ule unaitwa Mnyonyoni upande wa kulia. Unaofuata unaitwa Kijiweni. Kutoka Kijiweni Kionga. Kionga Korongo kwa kina Kingi. Kutoka Korongo Kongwa. Kongwa Dosi. Dosi Tosheka. Tosheka Idirisa. Idirisa Mburahati. Mburahati Kizingo. Kizingo ule wa mwisho kabisa kule Dar es Salaam unaitwa nini ule? Uwarani. Ndio wa mwisho. Unaona mwenyeji mimi? Kwa sababu kuja. Jikaze kidogo. Basi na ya Kariakoo naijua hivyo hivyo yote na ya Ilala yake. Mtu na huwezi kujua kama utembee kwa miguu, unapita tu na daladala huu unapelekwa kama unaenda kuuzwa. Sasa wewe ukipanda bodaboda unaweza kusoma mitaa. Wanangu mimi wanaogopa hata kwenda Kariakoo. Kama tutapotea. Wala kina Buduri hawajui hata Kariakoo. Tembea tembea mle. Mimi zamani bwana, ilikuwa watu wakija hapa kusoma kwa babangu, ilikuwa lazima kidogo niwachemshe. Wanatoka nao hapa, naenda nao mpaka Kariakoo, naambia ningoje hapa. Msiondoke hapa. Mimi narudi nyumbani. Namwacha kule. Simfuati. Anarudi usiku. Anavumi mpaka humu, nikamwambia kadiri ukijanjaruka ukumbuke hicho kitu. Sasa kwa hawai wajanja tena. Nishawaacha sana watu feli huko wapi. Siku moja niliwakuta wamekaa huku nyuma huku, wakati ndio zimefungwa zile taa za Kajima, wamejaa tele wana usiku. Nikafika subhanallah. Nyinyi mmekaa huku? Ai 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 ai. Wewe umehesabu taa ngapi? Basi kwa nini? Kabaya hizo ukihesabu hizo lazima ulipie. Basi kuna mwingine kahesabu 30, mwingine 40, wakanipa mzigo nikachukua huyo. Wakijanjaruka ambia kumbukeni ile. Kiji kuwafanyia watu hivyo. Nyie siku nimekutana na watu nishawahesabisha watu taa zile taa za nyuma huko. Kwa sababu kwa mtu anakuja hapo namuona mpole mpole, siku ya pili anakuwa nisi. Kama sasa huyu dawa yake huyu. Kabla hajaanza ujinga wake, ngoja nimtafute kituko kimoja.
Unamwacha tena.
Nishawacha pale sokoni Kariakoo. Warangi wengi sana. Anakaa pale anatingisha migomba, anakuja sasa hivi mimi natoka upande wa pili huyo. Simtajii basi da anarudi lakini kwa tabu sana. Saa nyingine imemwacha tangu saa 4 arudi saa 5 za usiku. Vumbi mpaka puani. Sasa mbona ukurudi nyumbani? Kwa nataka urudi mwenyewe. Lakini ukianza kujanjaruka huko kesho hii ukumbuke. Si ndio wote mnakuja wageni siku ya pili, mama tu hawezi. Wapi? Hadithi ya nani hiyo? Haijaisha bado eh? Fi salati abaduhum ilaiha mamsha, ndio fa abaduhum walladhi yantadhiru salata hatta yusalliha ma'al imami, kisha na yule anaisubiri swala mpaka anaiswali pamoja na imamu. Yani anaingia msikitini mapema, haswali peke yake mpaka aje imamu, Imamu ratib anaswali naye. So wale watu wakiingia msikitini wana haraka. Kuna watu wanaingia na swali anaondoka, asubiri jamaa. Hapa anazungumziwa yule ambaye akija anasubiri jamaa, sawa eh? Walladhi yantadhiru salata hatta yusalliha ma'al imami, huyo naye a'dhamu ajran, ana malipo makubwa minalladhi, kuliko yule ambaye yusalli, anaswali thumma yanamu, kisha anaondoka kwenda kulala.
Hapa imezungumzwa swala kama ya Isha. Unajua baada ya kutoka magharibi tu Isha inaingia pale kwa pale. Lakini sisi desturi tunaswali saa ngapi kwa mfano? Saa 2. Sasa huyu anaosubiri saa 2 huyu ana malipo makubwa kuliko yule ambaye kwamba kaswali ilivyoingia Isha tu kaswali akaondoka. Tumeelewana?
Anayesubiri anayesali magharibi akaisubiri mpaka naisha, si ndio?
Huyu ana malipo makubwa kuliko yule ambaye kaswali magharibi akahakikisha Isha imeingia. Unajua Isha inaingia saa ngapi? Kama hapa kwetu sasa hivi saa 1 tu, saa 1 na dakika 5 Isha ishaingia. Lakini sisi tunaswali saa ngapi? Saa 2. Sasa unaweza kuswali pale 1 dakika 5, 1 dakika 10. Unaweza kuswali ukaenda zako kulala. Huyu hana malipo mengi kumshinda yule ambaye anasubiri saa 2 na imamu. Ndio maana yake. Imeeleweka vizuri? Wa an Buraida radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala bashirul mashaina, wapeni habari ya kufurahisha wanaotembea kwa miguu, fi dhulami, kwenye kiza cha usiku, ila almasajidi, kwenda misikitini. Bashiru kwa nini? Binuri tami, kwa mwangaza wenye kutimia, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Watakuwa na nuru, mwangaza uliotimia siku ya Kiyama. Kwa sababu ya nini? Ya kule kutembea kwa miguu wakati wa kiza kwenda misikitini. Imeeleweka? Wa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi. Qala, amenena anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, jamaa, siwaambieni kile ambacho Mwenyezi Mungu hufuta kwacho makosa. Sawa. Wayarfa'u bihi darajati, na ananyanyua kwacho daraja za watu. Qalu, wakasema maswahaba, bala ya Rasulallah, kwa nini usituambie? Tuambie sisi tunataka kujua habari hizo. Ndio eh? Qala, akasema isbaghul wudhu'i ala almakarihi, ni kutawadha vizuri wakati wa baridi, wa kathratul khuta, na wingi wa hatua, ila almasjidi, za kuelekea msikitini, wa intidharu salati ba'da sala, na kusubiri swala baada ya swala. Fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu. Ehe, huko ndio kujifunga katika njia ya Mungu, huko ndiko kujifunga katika njia ya Mungu. Hii tushaisoma nyuma hii hadithi eh? Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida, mtakapomuona mtu anaizoea misikiti kwa swala, fashhadu lahu bil imani, mshuhudieni huyo kwa imani ya kweli. Qala Allahu azza wa jalla, kwani Mungu amesema, innama ya'muru masajida Allah, hakika wale ambao wanaimarisha misikiti ya Mungu kwa ibada, man hao amana billahi, ndio waliomwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Umeona eh? Imani ya kweli pia inatangazwa kwa mtu kuwa anakwenda kuswali msikitini. Sawa eh? Babu intidharu salati, babu intidhari sala, ndio eh? Mlango wa kusubiri swala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, imepokewa hadithi kutoka Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama qala, amesema, la yazalu ahadukum fi salatin, hawachikuwa mmoja wenu anaandikwa kuwa anaswali, maadamati salatu tahbisuhu, muda wa kuwa swala ndio ilomzuia. Umeelewa eh? Pale ni kwamba we umejizuia msikitini kusubiri swala, unaandikiwa unaswali kabla hiyo swala yenyewe. Ndio la yazalu ahadukum fi salatin, hawachikuwa mmoja wenu anaandikwa kuwa anaswali, maadamati salatu tahbisu, yani maadamati tahbisuhu swala. Umeelewa eh? Muda wa kudumu swala ndio inamzuia asitoke msikitini.
Ukiswali magharibi ukasema sitoki mpaka niswali isha, muda ule uliokaa msikitini unaambiwa unaswali isha, swali isha mpaka ije isha yenyewe. Sawa, huo ni mfano eh? La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi, hakuna kinachomzuia yeye kurudi kwa watu wake, illa salatu, isipokuwa swala. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamuombea mmoja wenu. Almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamuombea mmoja wenu. Swala ya malaika kwetu sisi ni kutuombea msamaha eh? Ndio almalaikatu tusalli ala ahadikum, malaika wanamtakia msamaha na rehema mmoja wenu, ndio eh? Maadama fi musallahu alladhi salla bihi, muda wa kubaki katika msala wake aliouswalia, muda wa kubaki katika mswala wake alio, yani muda wa kubaki katika sehemu aliposwali akatoa salamu akabaki, basi malaika muda wote huu atakaobaki pale wanamuombea msamaha na wanamuombea rehma kwa Mungu.
Pale pale.
Sawa eh? Ndio maadama fi musallahu alladhi salla fihi eh? Ma lam yuhdith, muda wa kuto huduthi, muda wa kuto huduthi inajulikana eh? Kuhuduthi, kuvunjikiwa na udhu. Sawa. Taqulu, anasema hivi, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu wa haki msamehe mja wako huyu. Allahumma arhamhu, ewe Mola wetu wa haki mrehemu mja huyu. Rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watu watuwai sasa hivi Sheikh, baada ya swala ile salamu tu tim, assalamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, au washainuka watu. Basi siku moja nishamwona mtu kituko, ile ya pili, salamu ya pili anaitoa huku anaamka, salamu alaikum warahmatullah, ile pili salamu alaikum warahmatullah. Unawahi wapi fadhili? Yaani hii ya pili huku anachukua viatu. Watu wana haraka, wanayakosa haya. Haya wanayakosa. Kuna hicho, lakini kuna hata ile vichanga changa vile vya kwenye paji la uso, usipende kuvitoa vile vichafu chafu vile unavipata kwenye kusujudu. Muda wa kuwa vile vimebaki hapa, malaika wanakuombea mpaka vianguke vyenyewe vile. Si una vichanga changa vile? Basi kila ukitazama, Mwenyezi Mungu jamani, wenyewe wanaadimaya, aya, Mungu msamehe huyu, Mungu mrehemu, Mungu msamehe. Sio ukitoka pale, mimi watu wengine wananiudhi, mimi najua hiyo. Nikikaa hivyo wananipangusa, nimekwambia, nimekwambia nipangusa. Ni kabla ya kuswali mimi narudisha kofia yangu nyuma hivi. Allah, ili nipate ili paji la uso liwe makshufu. Na likifika pale kwa michanga hii vitu ninavyo. Sawa? Basi kofia sirudishi mpaka nihakikishe maji vimetoka. Lakini tunaona Sheikh, weka kofia vizuri. Sasa Saidi ana mipango hiyo inaniudhi sana. Saidi na yule mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Niacheni bwana. Na ana doto. Ndio upambe ule. Alikuwa juu ya. Jamani mmeelewa eh? Kwa hiyo malaika pale wananiombea. Na kuna wengine sasa wanakuwa na haraka ya mtu. Ukitoa salamu tu, huyu mtu kashakuja. Shehe, anakusemesha semesha. Bwana, bwana, niache basi kidogo niongee na Mola wangu. Fa idha farakta, ukimaliza Mungu asa fa idha farakta fansab, ukimaliza kuswali fansab. Tulia. Wa ila rabbika, Na kwa Mola wako, jipendekeze kwa Mola wako. Ukishamaliza kuswali, hakuna faidha qudhiyati salatu fantashiru, maana yake kukurupuka. Fantashiru, naenda katika fantashiru. Sasa hivi watu kazi wanaita fantashiru. Vipi? Ndio tunakwenda kwenye fantashiru. Wewe tulia kidogo. Kuna dua ukiisoma pale, moja katika nyakati zinazokubalika dua ni mara tu baada ya swala. Shawafundisha huko. Ukishamaliza kuswali sema Rabbi ighfir, nini ile? Rabbi zidni ilman warzuqni wa yassir li fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni
Waj'alni wajihan fi dini wa dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al-ma'ani ya ghaiban bila zawali ya mubdi'an bila mithali falaka alhamdu wa sharafu ala kulli hal, falaka alhamdu wa sharafu ala kulli hal.
Falaka hiyo ukiisoma kila baada ya swala unapata vitu vitatu, viwili si watajii, lakini kimoja hufi isipokuwa unakufa mwanachuoni.
Sallu ala nabi.
Hufi isipokuwa unakufa mwanachuoni mkubwa sana. Ukiisoma hiyo kila baada ya swala, Rabbi zidni ilman warzuqni rabbi wa yassir li fi rizqi. Unaona na riziki hiyo. Cha pili hicho, Rabbi zidni ilman wa yassir li, hukosi hela yako ya kula tena, sio riziki riziki tu, wabarik li fi ma razaqtani, riziki yenyewe inakuwa mubarak, ilobarikiwa. Cha tatu ndo hicho unachoona watu, umeelewa? Rabbi zidni ilman wa yassir fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni, unaona mstari huo, waj'alni fi qulubi ibadika, lakini wa azizan, alafu waj'alni wajihan fi dini wa dunya wal akhirah. Unaona mambo hayo, wa minal, iko siku ikikamatwa kila mtu atakupenda.
Sallu ala nabi.
Sasa mimi nataka kufanya vitu vyangu hivyo, wewe tena ndo unakuja unanisemesha semesha. Bwana niache hiyo mzinga, utanipiga nje huko. Hapa msikitini watu wote tumekuja kumpiga mzinga Mungu. Unapiga mzinga ndani ya msikiti? Banda. Ah, sitaki mambo hayo mimi. Siku moja alikuja mtu mimi pale bwana, baada ya swala tu anaanza kunisemesha, afu kusema kwenyewe analia. Nikamwambia wewe unijui. Nikamkitia kilio mimi. Mbona alikimbia? Tukaanza kulia wote. Alafu mimi nalia kwa nguvu, nimefungwa macho sasa. Nafunguka simuoni. Kisha kimbia. Wewe unaniogopea bwana. Sema. Sema maneno yaeleweke. Sasa wewe unatanguliza kilio. Ah, nikasahau yanijui mimi. Maki ananiambia baada ya msiba na mimi ukanipata ule msiba. Ah, nililia vibaya sana.
Ulivyofungua macho.
Hayupo. Da. Watu sana. Ukimaliza kuswali tulia kidogo. Umeelewa Sheikh Said? Unatulia fa idha farakta.
Cha Mungu vipi?
Nikamwambia yule atanikoma huyo. Aji tena una staili hii. Nikauhudhurisha msiba wa mtu mbali. Sasa nikanalia kunifunga macho. Nafumbua simuoni. Huyu mfiwa mwenzangu yuko wapi? Tumeelewana jamani? Hadithi nyingine, Ma lam yuhdith, anasema taqulu Allahumma fillahu Allahumma arhamhu. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na imepokea hadithi nyingine kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akhara Lailatan, alichelewesha usiku mmoja, salata al-ishai, umeelewa eh? Kuiswali swala ya Isha aliichelewesha usiku mmoja, salata al-ishai ila shatri laili, mpaka nusu ya usiku. Yani akaja kuswali saa 6 huko na sawa, na watu walikuwa wanamsubiri, lakini kuna wengine walishindwa kufanyaje, wakaona labda mzee leo kalala, wakajiswalia hao wakaenda zao kulala na wao. Lakini kuna wengine wanasubiri, wanajua atatoka tu, wakakaa hivi na wanamdhukuru Mola, sawa. Thumma aqbala alaina, umeelewa eh? Hapa kuna maneno yameondoka. Kisha akaja tukaswali, hayo maneno hayo hapo hayupo eh? Tukaswali naye Isha. Thumma, kisha baada ya kuswali naye Isha, aqbala alaina, akatugeukia, biwajihihi, kwa uso wake, baada ma swalla, baada ya kuswali. Fakala, akatwambia, swalla nnasu, waliswali watu Isha hapo mwanzo, warakadu, wakaenda kulala. Walam yazalu fi salati, umeelewa eh? Walam taza kwate eh? Walam tazalu fi salatin, na nyinyi hamkuacha kuwa mpo kwenye swala, mundhu ntadhartumuha, tangu pale mlipokuwa mkiisubiri. Kwa muda wote mlikuwa mkiisubiri mpaka nikatoka mimi, nyinyi mlikuwa mnaswali. Wale wamekwenda walikuja wakaswali wakaondoka kwenda kulala, wamelala, wamekosa mliopata nyinyi. Imeeleweka? Rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu atujalie elimu ya kutosha, lakini ilmu yenye manufaa. Maneno yangu kila siku, kuna kusoma sana na kuna kusoma vizuri. Bora nini? Hicho kinatosha, hicho sio sihaba hicho. Tumeelewana eh? Inshallah Mungu akijalia kesho tutaendelea. Mwenyezi Mungu atupe ilmu nafi, ilmu itakayokuja tusaidia duniani na akhera, tutakayotusaidia sisi, lakini pia tukawapa na wenzetu tukaifikisha. Mwenyezi Mungu atengeneze ikhlasi zetu. Kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe mashehe zetu na wazee wetu waliotuhamasisha kwenye kusoma, na hata wale ambao hawajatuhamasisha pia Mwenyezi Mungu nao awarehemu. Waliokuwa makaburini Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia kwao, na waliokuwa hai awape umri mrefu wenye kheri na wao. Mwenyezi Mungu ajalie familia zetu ziwe ni familia bora. Mwenyezi Mungu atuwepesishie riziki zetu, tena atupe riziki za halali kabisa, atukinge na afya zetu, tupate afya ya bora, atuondoshe na mahasidi, wachawi, watu wabaya, wenye roho mbaya, wasiotupenda watupende, na wale wanaotupenda uongezee upendo, na sisi tuwapende, tushirikiane nao, hatimaye umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam urudi katika nafasi yake kwa upendo. Tuwe kama wale waliowataja katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tuliowakosea Mwenyezi Mungu tunamuomba watusamehe baada ya kuwa ametusamehe yeye, na waliotukosea sisi tumewasamehe, nawe Mwenyezi Mungu wasamehe. Mwenyezi Mungu wasaidie viongozi wetu, ikiwa mama yetu, rais wetu na wale wote wanaomsaidia katika kazi. Lakini kwa vile darasa hii inakwenda pia vile kwa nje huko wenzetu wanatufuatilia, nao Mwenyezi Mungu wape haya haya tulioyaomba hapa. Mwenyezi Mungu wape haya tulioyaomba hapa, na uwazidishie yalikuwa mengine ndani ya vifua vyao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu akawape wake wema. Napenda hiyo. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu akawape wake wema. Ipatikane vizazi vyema vitakavyokutana peponi baada ya kukutana katika kisima cha Mtume Muhammad. Na mabinti wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu akawape waume bora watakuwa wafanya marafiki zao, lakini viongozi wao. Mwenyezi Mungu wanafunzi wanaosoma wote wape fahamu ya kujua elimu, Wape fahamu ya kuijua elimu, wapende kusoma, waepesishie masomo yao, wayahifadhi, wayatumie katika maisha yao. Na mimi mwalimu wao, Mwenyezi Mungu nizidishie maarifa, unizidishie maarifa, unifanyie wepesi kuja hapa. Mimi na wao tuondoshe kila gumu la mashariki, la magharibi, la kaskazini, la kusini, la mchana, la usiku, la bara, la baharini, la mtu, la jini, wa mbali, wa karibu, kiumeni, kikeni, mkubwa, mdogo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana,
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una,
Rabbi fakihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lilqutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tarda qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahda bil khairi wal Rabbana
أصلح لنا كل الشؤون
وأقرنا بالرضا
منك العيون،
واقض عنا
ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم الستار، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى، علم السر وأخفى مستجيب دعواتي.
والصلاة
ربي فهمنا علوما برسول الله واحلل عنا المشكلات. من حاز العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته، فأدم للعلم مذاكرة وحياة العلم مذاكرة، وحياة القلب مجالسه، وخراب القلب مهاجرة، ويموت العلم إذا اندرست، وعفت في الناس مدارسة، ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلة، ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موازنة، فالعلم مزيته ارتفعت ودليل الخير ممارسة.
من في دنيا فأدم للعلم مذاكرة مذاكرة وحياة مجالس كتابته ورد. Tusomeni Ikhlasi tatu kwa ajili ya yani, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniletea katika njozi wanafunzi wenzangu niliosoma nao wengi, lakini wamekufa. Sasa sijui siri yake nini. Tusome ni Ikhlasi tatu tuwapelekee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allahumma awsil hadha ma qara'na ila alladhina ta'allamna mahum anta ta'lam bi asma'ihim wa usulihim furuhim min an-nasab wa din.
Allahumma ij'al fida ahlahu minan nar, Allahumma ij'al fakakala minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah, wajma'na wa iyyahu fi dari karamatik wa mustaqar rahmatika ma ibadika salihin. Allahumma rabbana fa bina bihi wa ajilan ajilan fi dini wa dunya man talahu ahlu wa la tafal bina maulana man ahlu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد، يا حسرة على العباد، يا حسرة على العباد، ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.